Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya kuja kukamilisha mafanikio ya mwanaume ambaye baada ya kuumbwa na Mungu alionekana hajakamilika. Mungu hakuumba mwanamke na mwanaume. Mungu aliumba mwanaume. Sijui Mungu alikuwa na mpango gani katika plani yake akilini. Kwa sababu hakuumba mwanamke na mwanaume. No, Mungu aliumba mwanaume tu. Aliumba wanyama, aliumba nini, akamuumba na mwanaume. Alafu baada ya mwanaume kuwa ameumbwa, maandiko yanasema Mungu akamuona mwanaume ni mpweke. Akaona anajilinganisha na simba afanani, anajilinganisha na wanyama afanani. Yaani Adamu akawa bado kuna kitu kinamisi. Mungu akanotice kwamba huyu bwana, hawa wanyama wote niliomwekea wamzunguke, wamfariji, wamsaidie, wawe burudani, hawamsaidii. Bado kuna kitu kinakosekana katika maisha yake. Inabidi sasa nifanye mpango, nimuumbe mtu mwingine, nimlete mtu mwingine atakayekamilisha furaha ya huyu mwanaume. Ndio sababu ya kuletwa mwanamke. Mwanamke amekuja kwenye maisha ya mwanaume kukamilisha kile ambacho hakiko kwa mwanaume. Mwanamke hujaja kuvuruga maisha ya mwanaume. Umekuja kukamilisha ndoto za mwanaume. Kwa sababu ni mpweke, kuna vitu vimepungua, na mwenye uwezo wa kukamilisha hivyo vitu ni mwanamke. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 20. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina akaliita Adamu, likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Sikiliza hiyo ya mwisho. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Wanyama wote kawapa majina, Mungu ategemea watampa burudani. Baada ya kila kitu, bado Adamu alikuwa mnyonge, alikuwa lonely, alikuwa mpweke. Ndipo Mungu akaona sasa hapa lazima nifanye kitu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 na 22. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa. You see? Sio mifupa. Adamu aliposhtuka tu, tofauti na wakati ule alipokuwa ameletewa ng'ombe na wanyama na simba na nini, aliona something is missing. Lakini as soon as the woman came, baada ya mwanamke alipokuja tu, Adamu bila kuambiwa. Maana Mungu hakumuuliza Adamu, sasa unaonaje tofauti ile ya jana ya wale wanyama na leo huyu mwanamke niliyomleta, how do you see? It was automatical. Adamu alijisikia ile gap imekuwa fulfilled. Anasema huyu ni ule mstari wa 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo tunasema mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Wa mama, uliumbwa kwa ajili ya mwanaume, lakini mwanaume hakuumbwa kwa ajili yako. Sijui kama unaelewa hiyo statement. Wewe ndio uliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Ndio maana tunasema mafanikio ya mwanaume yako yanategemea mwanamke aliyempata. Kwa sababu Biblia inasema sababu kwa nini Mungu alimuumba mwanamke, alimuumba mwanamke kwa ajili ya kuleta mafanikio kwa mwanaume. Lakini hakumuumba mwanamke kwa ajili ya kuleta mafanikio kwa mwanaume. It is very clear. The Bible is very clear. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 Na ule mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza 11:9. Maandiko yanasema wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. That is the Bible. Mwanaume alikuja, mwanamke alikuja kukamilisha mwanamke, kumkamilisha mwanaume. Kwa hiyo wamama, nataka muone jukumu lenu mlilonalo lilivyo zito. Mithali sura ya 18 mstari wa 22. Mithali 18:22, maandiko yanasemaje? Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kutoka kwa Bwana. Hilo ni jambo la tatu. Mwanamke ameletwa kwa ajili ya kibali. Mwanamke ndio amebeba kibali cha mume. Kwa nini maandiko ya kusema apataye mke au mume apata kitu chema? Au nadhani maandiko yalisahau mume? Kwamba hapa naona ametaja tu mke lakini mume alisahaulika. Hajasahaulika. It is purposefully. Ukipata mke ndio umepata maisha. Ukipata mke ndio umepata kibali. Ukipata mke ndio umepata ngekewa. Ukipata mke ndio umepata mafanikio. Ukipata mke ndio umepata pumziko, burudani, tulizo la moyo. Mke. Lakini leo wako wanawake, kuna mwanamke lakini sio mke. Kuna tofauti ya mwanamke na mke. Ukipata mwanamke atakutesa, atabomoa ile ndoa, atabomoa zile ndoto, sababu ni mwanamke. Lakini ukipata mke, maandiko yanasema ukipata mke utapata kitu chema na utapata kibali kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mke anakuja na mambo mema katika maisha yako. Mke anakuja na kibali katika mambo yako. Sikiliza sana mke wako, sababu amebeba kibali chako. Wababa wengi wanadharau wake zao. Huyu mwenyewe hajasoma, utaniambia nini? Mwenyewe la saba huyu. Hiyo haijalishi elimu. Kibali hiki hakihitaji elimu ya la saba wala ya chuo kikuu, kwa sababu kina connection na Mungu moja kwa moja. Jambo la nne. Maandiko, jambo la nne nasema mwanamke anaweza kusababisha maombi ya mwanaume yasifike mbele za Mungu, na hivyo Mungu akashindwa kufanikiwa. Petro wa kwanza sura ya 3:5, 3:7. Petro wa kwanza 3:7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema. Kuna watu wanatafsiri hili andiko vibaya. Wanatumia mstari kama chombo kisicho na nguvu, wanasema mwanamke ni dhaifu, hana nguvu. Maandiko hayajasema hivyo. Maandiko hayajasema kaeni na mke wako kwa sababu ni dhaifu. Kama chombo kisicho na nguvu. Yaani maana yake ni kwamba maandiko yanamtaka mwanaume awe very careful. Wewe unaihandle vipi glass? Unaposhika glass. How do you handle glass? You handle with care. Kwa sababu ukifanya mchezo tu inapasuka, na ikipasuka umepoteza. Mkeo ni kama glasi, ameshika mafanikio yako. Ukimwachia ikapasuka ile glasi, umeharibu maisha yako. Umeshika glasi. Mke wako ni wa thamani, sio kama plastiki. Kwa sababu hii plastiki niliyoishika naweza nikairusha na isivunjike, lakini siwezi kurusha glasi. Kwa nini siwezi kurusha glasi? Thamani, umakini. Ni chombo ambacho lazima niwe very sensitive, niwe very careful, kwa sababu nisipokuwa careful nitapoteza. Mimi ndo nitakayepoteza. Huyu amebeba thamani ya maisha yangu mimi.
Kwa hiyo lazima mimi nikae naye kwa akili, kwa sababu katika mikono ya huyu mwanamke ziko baraka zangu, yako mafanikio yangu mimi. Nikimdharau huyu, nisipompa heshima yake, kuna vitu ambavyo mimi kama mwanaume itakula kwangu. Ndio maana inabidi mimi nikae kwa akili na mke wangu ili niendelee kuchota zile baraka, ili niendelee kuchota yale mafanikio ambayo huyu mwanamke ndo aliletwa kwa ajili ya kuyakamilisha. Nisipofanya hivyo nitapoteza. Sasa wengine wanasema wanawake ni dhaifu. Maandiko yanasema, tunaona hata Biblia inasema wake zetu ni dhaifu. Wewe hujasoma Biblia. Umesoma Biblia na matongotongo. Ondoa tongotongo. Maandiko yanakuambia mwanaume, be very careful, kwa sababu huyo mwanamke ulionaye ana mafanikio yako ambayo ukifanya mchezo ni kama kuchezea shilingi chooni, itapotea. Utapoteza, ni wewe ndio utaruzi. Kwa hivyo inabidi ufanye maarifa, ukae kwa akili ili zile baraka zako ziendelee kuwa nyingi, uendelee kupata favor, uendelee kupata kibali. Mimi naamini Mungu ananibariki, lakini moja ya sababu ambayo Mungu ananibariki kwa sababu namheshimu mke wangu, kwa sababu namtunza mke wangu. Kwa hiyo nakaa naye kama glasi ambayo sitaki ivunjike, sitaki ibomoke, kwa sababu ikibomoka tu nitapoteza ngekewa, nitapoteza mafanikio. Wiki iliyopita walikuja viongozi wa serikali ya nchi fulani hapa Tanzania, wakafichwa kwenye hoteli fulani kwa ajili ya kufanyiwa ushauri. Walikuwa wanafanyiwa training fulani na kufundishwa mambo ya kufanya na nani, lakini wakasema aletwe mtu wa kuwashauri hawa ili wakirudi kule wakafanye kazi vizuri. Mimi nikaitwa kwenda kwenye hoteli pale wiki nzima kukaa na mmoja baada ya mwingine, watu ambao huwezi kukutana nao kawaida, huwezi kukutana kwenye street, huwezi kukutana nao kanisani, kanisani hawaji, kwenye mikutano hawaji, kwenye semina hawaji, lazima uwafuate kwao, na kule huwezi kwenda, utaenda kama nani? Lakini hapa tulikuwa tunakaa ni mmoja baada ya mwingine, mtu na mtu, hatufanyi kama group. Nilikuwa nahudumia mmoja baada ya mwingine, kila siku naongea na watu wanne, ana kwa ana. That is favor. Mimi kama mimi Mtanzania, hiyo kazi nimepewa na Marekani, sio na Tanzania. Nimepewa na Washington DC. Ndio wamenipigia simu kuniambia tunaleta watu Tanzania, tunataka wewe, you only. Mimi peke yangu ndio nilikuwa counselor. Mimi alone ndio nilikuwa naongea nao. You alone, you talk to them. Na nikakaa nao for the whole week nikiwashauri mmoja baada ya mwingine. Kila mtu aliondoka na business card yangu. I say, I'll never forget this. I'll never forget this. I'll never forget this. Ile ni ile glasi ya mke wangu. Ni ile heshima anayompa mke wangu inaenda inabadilika, inaleta baraka ambazo mimi sikuzitafuta kwa sababu mimi siwajui. Kwanza walipataje email yangu? Kwa sababu niliwauliza, kwa hiyo mnahitaji CV? Wakasema no, we already have it. Mimi nikashangaa, CV yangu yenyewe mmeipataje? Mimi sijawahi contact na nyinyi, sijawahi kujaza application, lakini tayari walikuwa na CV yangu. Nasema we know everything about you. Tunachotaka ni kazi tu, wala hatutaki CV. Na nikafanya kazi na hela ikaingia mfukoni. Sadaka. Jambo la tano, mwanamke ndiye amekabidhiwa zana za kutunza amani katika ndoa na familia. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 9 hadi wa 12. Amani ya familia, mwenye zana ya kutunza amani katika familia iko mikononi mwa mwanamke. Mstari wa 9 Mwanzo 21, Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya ziaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanae, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwana wa Isaka. Mstari wa 11, na neno hilo lilikuwa baya machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanae. Kwa hiyo mama anasema timua, baba hataki, lakini mama ndo mwenye influence. Abrahamu akakasirika, hakupenda hilo, lakini ndo limetoka kwa mama. Mstari wa 12, Mungu akamwambia Ibrahimu, Neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana wa huyo mjakazi wako. Kila, sikiliza hiyo, kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake. Kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ana macho matatu. Kama mwanaume ana mawili, mwanamke ana matatu. Jicho la tatu, mwanamke ndio huwa wa kwanza kumuona adui kabla ya mwanaume. Hilo jicho liko kwa mwanamke, haliko kwa mwanaume. Ndio maana mwanamke akikwambia mume wangu huyu rafiki yako huyu, hebu kaa naye makini. Anaweza akawa hana detail kwa nini anasema hivyo, lakini kuna kitu amesense. Mwanamke ana sensa, na akikwambia hivyo usipuuzie, kwa sababu wa kwanza kumuona adui, wa kwanza kukutana na adui huwa ni mwanamke. Eva. Kabla shetani hajakutana na mwanaume, alikutana na mwanamke kwanza. Kwa hiyo mwanamke akipata kichaa, kichaa kitahamia kwenye familia. Kichwa cha mwanamke kikipata moto, moto utahamia kwenye familia. Kichwa cha mwanamke kikipoa, ndoa itakuwa imetulia vizuri. Kwa hiyo Sara, maadamu Ibrahimu akawa na wasiwasi, ameumia, Mungu anamwambia Ibrahimu, sikiliza maneno ya mkeo, usiumie. Kila atakachokuambia, hata kama ukifurahi, kisikilize, maana kuna siri katika neno hilo.